Jana nimesema ya kwamba tutaua nyoka pamoja na mayai. Nimeona huyu Murkomen ati anasukuma watu ya NCIC ati waulize sisi, ati watuulize sisi, ati kwa nini tunasema hivyo. Sisi tuseme hatuna hate speech. Sisi tunatumia figurative language kwa sababu sisi ni wanafunzi wa literature. Kumuua nyoka ni kufukuza William Ruto kwa kura. Kuua mayai ni kufukuza wafuasi wake wote kwa kura. That is what we mean. So NCIC, kama mnataka explanation mniandikie barua, nitajibu nyinyi. That we speak in figurative language. Sisi tunasema kuua nyoka ni kufukuza William Ruto kwa kura. Kuua nyoka pamoja na mayai ni kufukuza wale wote wanatembea na Ruto kupitia kura. Kwa sababu sisi we speak in proverbs, we speak in symbolism and figurative language for effective communication. Harambee! Harambee! Muko salama watu wetu? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Bas. Na mimi nasema sitakubali mtu yeyote akosee watu ya Mlima Kenya heshima. Mimi nimejitolea, hata kama ni kukufa, hata kama ni kuhangaishwa, hata kama ni kufungwa jela, nitalinda heshima ya wakaaji wa Mlima Kenya na maisha yangu, na sitakubali mtu yeyote ahangaishe jamii yetu. Mimi nimefika hapa Meru na nilikuwa Embu baada ya kupata ripoti ya kwamba Kasongo ametuma waziri anaitwa Ruku azunguke huko akipiganisha watu ya Mlima Kenya, ati akisema mlima ati katakatwe mara mbili. Ni ujinga, si ujinga? Ni ujinga, si ujinga? Lakini niko na habari njema. Nimetembea Mbeere, wameniambia kugawanya mlima ni ujinga, hawezi kubali. Nimetembea Embu, wameniambia kugawanya mlima ni ujinga, hawezi kubali. Nimetembea kwa Waigembe, wameniambia hiyo maneno ni ujinga, hawezi kubali. Nimetembea kwa Waitigania, wameniambia hawezi kubali. Nimetembea kwa Imenti, wameniambia hawezi kubali. Mimi nimekuja hapa Buuri, nyinyi mnasemaje? Mumekataa? Mnaweza kubali tugawanye mlima? Hii Mlima Kenya hapana mpaka. Mlima ni jamii, mlima ni sisi. Tangu zamani tumekuwa kitu kimoja. Waembu na Wameru na Wakikuyu hatuwezi wachana. Mambo yetu tangu tukipigania uhuru tumekaa pamoja kama jamii, na hatuwezi kubali mtu yeyote atugawanye. Na wewe Kasongo, nimekuambia na unaonekana husikii, umekuwa kichwa ngumu. Nimejaribu kupatia wewe maneno husikii, ya kwamba kugawanya mlima ni kama kukata mti ya mugumo na wembe, na haiwezekani, si ndio? Kugawanya mlima, kugawanya mlima, kugawanya mlima. Mlima ni mo, kiongozi ni mo, chama ni mo. Hapo ndio tuko. Wacha nione na mkono wa watu wa Ruiri. Bas, wewe Kasongo umetubeba ufala watu ya mlima, umetuhangaisha, umetuhangaisha. DCI Kinoti, mtoto ya hapa Buuri, ulifuta yeye kazi, baadaye ukafuta Japhet Koome, baadaye ukafuta Mithika Linturi, baadaye ukafuta Riggy G mwenyewe. Uko na shida gani na sisi wa Meru? Umetuhangaisha ya kutosha. Hakuna mtoto mmoja Mumeru amepata mamlaka hujahangaisha yeye. Sasa umetuma Aden Duale anatukana sisi watu ya Mlima Kenya. Ati Aden Duale akitumwa na Kasongo anasema ati sisi watu ya Mlima Kenya ni fisi, ati sisi ni mafisi. Wewe Kasongo, sisi tulikuchagua. Asante yako, asante ya punda ni mateke. Ati shukurani yako kwa watu ya mlima ni kutuma Duale aite sisi mafisi. Mimi nakwambia hawa Wameru na mimi tumekubali hiyo matusi, ni sawa, haidhuru.
Umesema sisi ni mafisi, basi sisi tutafanya kazi ya fisi. Mwaka ujao hao mafisi ya Bore wataamuka mapema, watakuja kwa kituo, watakula wewe Kasongo, watatafuna wewe Kasongo, watameza wewe Kasongo, ndio upate adabu ya kutukana watu ya jamii yetu.
Tweye abunge then tuthirie na ma MCA te mantu betu turi amwe. Asante sana mheshimiwa, twambere.
Harambee! Antu betu DCP gikwenda mwana wenu ibwaigirwo akiuga na kwenda mwana wenu.
Viongozi nafasi, nataka tumkaribishe Captain Methu.
Harambee! Harambee! Eni Omolo Nyabonoko bwambongela kura cia ngavana cione ciokoroka ira cia last.
Harambee! Bwana Gachagua, tunakaribisha hapa Athiru.
Transform Athiru.
Thank you.
Tuhakikishe tunaleta maendeleo Athiru.
Kulikia na hii barabara yetu tutafurahia sana.